Naam, mtazamaji na msikilizaji yanayojiri mitaani TV, karibu tena. Ili uweze kupata matukio yetu mbalimbali, tafadhali mtazamaji, msikilizaji, tunakuomba subscribe kisha ucomment, na email yetu ni yanayojiri mitaani@gmail.com. Tafadhali mtazamaji na msikilizaji, kwako wewe hapa duniani Mwenyezi Mungu aliyetukuka ametujalia vitu mbali mbali ambavyo vikitumika vizuri huweza kuwa na thamani sana katika kujenga afya zetu. Si chengine, si vingine ama chengine, ni tunazungumzia ni iliki. Tunaelewa iliki. Iliki ni kiungo ambacho kila mmoja wetu anakijua na huenda pia tumeshatumia mbeleni, na kila siku kwa mapishi ya vyakula, chai, kahawa, kadhalika. Mbalimbali ni kiungo tu pia kina faida zake, na hizi ni baadhi ya faida tunaelezea. Iliki husaidia figo. Iliki husaidia kiungulia ama gesi tumboni kwa mtu ambaye asiyepata haja, yani ya choo kubwa, iliki inasaidia. Iliki inasaidia kuleta harufu nzuri katika kinywa. Iliki inasaidia vidonda vya mdomoni. Husaidia pia kibofu cha mkojo, mafua, kikohozi, maumivu ya viungo na mengi tu. Mbali ya hayo, iliki inaweza kukabiliana na matatizo ya maradhi sugu. Maradhi sugu tuseme kama maradhi saratani na maradhi mengine, presha. Pia iliki inaweza kutekeleza hali kama hiyo. Sasa basi, mtazamaji na msikilizaji, je, unaweza ukaniuliza tunatumia vipi hii iliki mpaka tuone tunapata faida yake ndani? Ni kuchukua iliki kiasi cha kijiko kikubwa kimoja ama viwili, unatia kwenye sufuria yako vizuri na unachemsha yale maji. Ukisha kuchemsha yale maji, kwa mtu mwenye matatizo ya tumbo anachukua anamimina yale maji, anapoa vizuri, alafu anakunywa, basi hapo atapata nafuu ya tumbo lake. Na kwa mtu ambaye kinywa chake anataka kufanya kiwe kina harufu nzuri, anachukua iliki mbili, moja, tatu, anatafuna. Vitu kama hivi vina faida kwetu sisi. Matatizo ya kila siku ama matatizo ya muda mrefu ya kiafya, tukiangalia nyuma ya watu wazee wetu waliokuwa zamani, mambo haya ya maskani manini kuko hakuna, ni vyakula, walikuwa wanajiboresha na vyakula. Hii ni moja ya neema kubwa sana. Vyakula ni neema kubwa sana. Tukifuatilia vizuri, tukila kwa mpango mzuri, tutapata faida na afya zetu pamoja na watoto wetu watakuwa tumeboresha afya zetu kwa jumla. Kwako wewe mtazamaji na msikilizaji, ili uweze kupata makala yetu mbalimbali, tafadhali bonyeza alama ya subscribe, kisha ubonyeze alama ya kengele na ucomment chini utuelezee. Ujaribu kutuelezea, ujaribu utuelezee maoni yako. Kama nilivyosema awali, email yetu ni yanayojiri mitaani@gmail.com.